Boss Jacqueline Woiso pamoja na Baraka Shelukindo.
Mimi naitwa Jacqueline Woiso, ni mkurugenzi mtendaji wa MultiChoice Tanzania au maarufu kwa DStv. Siku ya leo tumekuja hapa kwa ajili ya kuzindua msimu mpya wa soka au tunaita New Football Season ambayo inaanza na tumeanza tarehe 30 Julai. Kutakuwa na mechi kubwa ya Manchester City pamoja na Liverpool ambao ndio walikuwa mshindi wa kwanza na wa pili katika ligi ya Premier iliyoendelea iliyoisha katika msimu uliopita. Na tunachosema ni kwamba tunazindua msimu mpya wa ligi. Kuna mambo gani? Tuna mambo mengi makubwa na ya kuvutia sana, kwa sababu tunakuja na ligi nyingi kama kawaida yetu za kimataifa. Siku zote daima zinapatikana DStv. Tuna English Premier League, tuna La Liga, tuna Serie A, tuna Champions League, tuna FA Cup, tuna UEFA Conference League na kadhalika, pamoja na kina Carabao. Kwa mambo ni mengi, burudani ni kede kede za kutosha, na tukae tayari kuandaa kuangalia msimu mpya na mambo makubwa ambayo tunayazungumzia. Na vile vile, kabla sijamaliza, kuna lingine moja kubwa pia. Huu ni wakati ambao tutakuwa na World Cup. Michezo yote ya World Cup itachezwa ndani ya DStv. Game zote, sio nusu wala robo wala nini, zote zitakuwa ndani ya runinga ya DStv kati ya Novemba na Disemba mwaka huu, na kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Kwa hiyo tunasema wateja wetu wakae tayari, DStv mambo yote, msimu wa kibabe ndo huo umeanza. Karibuni.
Ambaye hajalipia unamwambiaje?
Ambaye hajalipia tunamkumbusha, zimebaki siku chache tu, ana siku 9 tu, tarehe 30 tunamsubiri kwenye luninga saa 1 usiku, game ya Man City na Liverpool ikiwa hewani, awepo, don't miss.
Karibia sekta zote zipo kwetu. Film ipo kwetu, music kwetu, sports kwetu, education, habari, kids, etc etc. Kwa tuliona badala ya kuita press conference ya kukaa chini ofisini kwetu pale na kuzungumza mambo yanayohusiana na mpira, kuna wachezaji wa zamani ambao enzi zao wao walikuwa hawana opportunity ambazo wachezaji wa sasa wanazo. Wachezaji wa sasa kuna ma Instagram, kuna sponsorships, kuna vitu vingi sana ambavyo vinawasaidia kuwafanya kwenye maisha mazuri. Wale wa zamani hawakupata hiyo opportunity, na kwa bahati mbaya wengine wamesahaulika. Sasa kwetu kama kampuni ambayo inajali na kutetea michezo na kuisaidia iweze kusonga mbele, tunaona kufanya bonanza kama hivi, unawaona wachezaji wa zamani, mnawakumbuka, wanapata moment yao ya waandishi wa habari kama nyie kuwahoji, lakini pia na opportunity nyingine wanaweza kuwa na wao ni kuwa ma influencer na vitu vya namna hiyo. Bongo Movie ni watu wetu. Sasa tunataka kuambia sio tu kwamba wanatuletea tamthilia kali kama kina Huba, Jua Kali, Kitimtim etc, pia na mpira wanaujua. Kwa kifupi inakuwa ni burudani, lakini tunazindua msimu wa soka mpya, especially makombe ya Ulaya. Amezungumza Jackie, lakini nataka kusema usisahau pia na CAF competition zote zipo. Mwaka huu kuna mpaka ile preliminary round ya CAF. Maana kuna watu wanaanza kwenye mzunguko wa mbele na kuna watu wanaanza mzunguko wa mwanzo huu. Vyote vile vitakuwa ndani ya DStv. Mwaka huu World Cup. World Cup ya safari ni kubwa sana. Kwanza mnafahamu inakuja Novemba, tofauti na miaka yote ya nyuma. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni tofauti. Lakini uzuri kwa upande wa Tanzania ni kwamba time ya Qatar na time ya kwetu ni sawa. Hakuna time difference. Kwa tutaona mechi zote 64 kupitia DStv. Tutakuwa na options ya kuchagua lugha ya Kiswahili, ya Kiingereza na ya Kiportugizi, lakini pia mpaka ya Kihabeshi. Ni SuperSport pekee ambayo inaweza kukuletea mambo kama hayo. Upande wa Tanzania, wachambuzi wote wa soka unaowajua kutoka kwenye media houses zote wapo ndani ya SuperSport na watakuletea kwa Kiswahili. Kwa hiyo tunawaambia tu wateja wetu, Community Shield inaanza Jumamosi, na uzuri ni Liverpool na Manchester City. Nafikiri mnafahamu timu zote mbili zimefanya signing za kufa mtu. Kuna watu walikuwa wanawabeza Liverpool juzi, wamechukua namba 9 mkali sana, wakasema wamepigwa, jamaa kawajibu kapiga magoli 4. Man City wame clear kina Raheem Sterling, lakini wametuletea watu kama kina Haaland. Kwa hiyo nafikiri unaweza ukaona EPL itakuwa na mvuto mkubwa na test yake tutaanza kuiona kwenye Community Shield.